Nao lakini saa 1 ndo nitauona.
Saa 1 utauona mpira.
Kwa sababu saa hizi nimetoka Dar es Salaam, nimekuja kwa ajili ya kuja kuangalia wanangu wa Simba Sports Club.
Simba Sports Club.
Yaani jamani nalinga leo.
Kinachokufanya uringe nini Maboko? Hata mimi nimefurahi kukuona.
Najiamini. Naamini leo kazi kwangu.
Kazi kwa Ngumia tena au kwa Singida mnaocheza nao?
Ndio maana nikakwambia wana kazi.
Wala kazi Singida leo?
Sasa nini nakwambia?
Mambo pambe. Wachezaji wako uliwaona wakifanya mazoezi? Uliona hata kwenye mtandao tuliposti Mpenja TV, uliwaona kina Onana akifanya mazoezi?
Nakwambia Onana Ngoma na
Wacha. Chemaloni.
Chama.
Hana chama mumuone.
Shama. Wana Shama Loni. Jamani wachezaji wangu nimewaona.
Wacha.
Onana, Ngoma na Shama.
Sasa leo atakupa raha hapa Mkwakwani.
Kwani wewe hujaona ile kwanza tulivyotokea ile Simba Day? Hujaona walivyonifurahisha?
Walikufurahisha Simba Day?
Nakuuliza hujaona?
Mimi nimeona mambo pambe alikuwa Simba Day.
Walinifurahisha nani na nani?
Walikufurahisha? Ndio uniambie mimi.
Nitaje namba nitaje. Namba nitaje Yesu ilikuwepo.
Hata Maboko mimi siwajui, yaani wachezaji wengi.
Tajie. Sio Mama Boko. Hebu nitajie walionifurahisha Mama Boko.
Hao walikufurahisha.
Na.
Fabrice Ngoma, mwanao Boko.
Sio wewe.
Sio kweli. Kwa nini Boko sio kweli?
Nitajie walionifurahisha juzi.
Onana, Chemaloni.
Aya.
Chemaloni hajakufurahisha? Mbona umesita hapo?
Onana nana.
Fabrice Ngoma.
Aya. Wewe.
Hapo ndo penyewe Maboko ndani ya Mkwakwani.
Nani pamepenya?
Pamepenya.
Pamepenya.
Sasa taratibu usije
Onana na Ngoma.
Na Ngoma.
Jamani unifurahisha.
Wanakufurahisha?
Juzi sio katika nimefurahi hadi nimekuja Tanga ndo nashuka ndani ya gari jamani.
Balaa sio mchezo. Sawa, ndo umeshuka ndani ya gari. Sasa mnacheza na Singida Fountain Gate FC. Maboko mtawafunga? Mnawafunga?
Unaniulizaje?
Mnawafunga Singida?
Na?
Sasa Simba si mnacheza na Singida leo?
Na.
Kwa unavyoona mtawafunga au?
Amefungwa Yanga na Azamu.
Yanga hajafungwa Maboko, huna taarifa. Yanga ndo kafunga 2-0.
Amefungwa Yanga na Azamu.
Maboko wapi alipofungwa Yanga na Azam?
Itakuwa mimi Singida. Singida ananifanyaje kwani? Nakuuliza Singida na yaani nimefunga safari kutoka Dar na kuja huku, nilikuwa najua Azamu atamfunga Yanga.
Hana cha kukufanya au?
Lakini kumbe nilivyokuja huku ile yenyewe utopolo. Yaani nakwambiaje Azamu kumbe utopolo. Asa nimekuja mimi mwenyewe. Mwenyewe kama mwenyewe unaniona. Yaani hapa namwabadilisha Singida. Alafu mimi ninachotaka, nataka nitoke naye namba 1 huyo kwa kwetu. Mimi
Yaani kwa maana ukimfunga Singida finali unacheza na mtani wako Yanga.
si ndo unisikie ninavyokuambia, nimekwambiaje nataka mimi nimfunge Singida.
Ili kutana na
Nitoke na mtoto, huyu ni mtoto.
Yanga mtoto kwenu. Jana kaupiga mwingi lakini au kuona?
Usingida.
Yanga jana alipocheza na Azam wameupiga mwingi sana hapa.
Mimi ninachongea. Sema sisemi songea.
Ongei mengi.
Kwa sababu wote wanangu. Ila naongea kusema kweli. Naongea kusema kweli kama mama yao. Mimi ni Mama Boko, mama yao.
Mama yao. Ndio.
Tepsi hayupo. Mimi nahisi Tepsi angekuwepo ingekuwa kazi shughuli kubwa.
Tepsi angekuwa Azam shughuli ingekuwa kubwa eh? Kwa hiyo Tepsi angekuwa Azam angewafunga ya.
Jamani. Yaani ingekuwa hamna matatizo. Tepsi mwanangu angekuwepo. Ingekuwa au Ndala.
Wako KMC sasa hivi hapa.
Jamani, wameniaga wameniambia Mama Boko tupo KMC.
Wamekuaga kumbe?
Tepsi kaniambia kabisa, Tepsi kaniambia mama, niko Azamu, niko kise nini?
Hiyo KMC, sema KMC.
KMC. Mwanangu namkubali mwanangu Tepsi. Yaani mwanangu nampenda sana, sifichi na ai,
Tepsi Evans.
Kwa nini unamkubali sana Tepsi Evans?
Jamani, mwanangu namkubali kwa sababu ni mchezaji mzuri, katoka kule na anacheza vizuri.
Wanakuita Mama Foseli.
Oh. Ah. Foseli jamani kachoka mwanangu jana. Wamemkamia, umeona? Walimkamia mwanangu. Jamani na sijali.
Walimkamia nani? Faisal?
Jamani Foseli mwanangu. Mwanangu Foseli jana jamani wamemkamia.
Faisal wamemkamia jana?
Foseli jamani wamemkamia.
Eh?
Kipindi cha kwanza we Foseli kapambana.
Kumbe Maboko mpira uliuona bwana.
Tanzania.
Watu kwa sababu eti Mama Bocco hajauona na mimi nilijua kama hujauona.
Foseli mwanangu wamemkamia hatari. Ila naambiaje Yanga?
Eh. Maboko sasa tuangalie huko Yanga fa?
Yanga. Jamani, naambiaje Yanga? Sikia Julia.
Unaambiaje?
Kamwe Ally Kamwe sisikia kanita.
Ally Kamwe kwenye documentary.
Au je kwa
Kwenye documentary?
Dogo mint.
Kwenye nini?
Dogo mint.
Kwenye documentary uliitwa.
Dogo tali.
Kwenye dogotali uliitwa. Na Ally Kamwe.
Mwanangu.
Ulipendeza.
Uliniona?
Ah, nilikuona we kama Mnigeria.
Wembe. Alafu mwanangu mwenyewe ulimuona alivyovaa kijana Nigeria.
Ally Kamwe. Ally Kamwe pia alipendeza sana. Yaani kiufupi mlipendeza. Na hizi nywele alikupa yeye hela ukasuke?
Nywele hajanipa Ally Kamwe.
Ah, nywele mwenyewe tulijiongeza.
Nywele nilisukwa na Feitoto ya Simba Sports Club.
Ah, Fetete Star ndo alikusuka hivi.
Unamjua?
Ah, namjua Fetete.
Aliniletea Oscaji wakanisuka.
Pambe.
Sasa mimi nashangaa watu eti katika formula wanaambiaje, oh, Ally Kamwe kakuita eti wewe unahamia Yanga.
Ha, walijua unahamia Yanga.
Watu waliongea na ka comment. Sasa mimi nataka niwaambie leo.
Waambie.
Jamani, naambieni ukweli. Leo nipo katika chama langu la Simba Sports Club, ndo nangoja tucheze mpira. Namwambia mwanangu Ally Kamwe, yaani nachoongea,
Unamwambiaje mwanao Ally Kamwe?
Ally Kamwe umeniita, nipo mwanangu katika kuangalia dokumenti. Nimekupenda sana kwa kuangalia dokumenti na ulinialika mwanangu, nakupenda sana. Leo nipo huku kwangu, ila naomba hao wazushi ambao wanaongeaongea Kamwe, Ally Kamwe, nakwambia mwanangu, nakutaarifisha kuna watu wa Mbeya wanaongea, wamekuja huku kunikataa mimi, baada ya ile siku ya wewe na mimi kuangalia dokumenti nini dokumenti.
Hao wanaosema umehama timu eh? Documentary.
Hasa kuna watu Uswahilini ambao waliokuwa wananikana mimi, waniambia eti watu wa chama langu la Simba Sports Party Sport. Eti wananiambia huyo Ally Kamwe kashakuuza, anakuita utakupa huko Yanga, siwe tayari ushakuwa Simba Sports. Kwa hiyo sasa kuanzia sasa hivi tunakukataa, nenda kwa Ally Kamwe.
Ha, walikwambia hivyo.
Wanasema watu wote.
Lakini leo hii wamekuona na chama lako Simba Sports Club kwamba yani wewe hujahama, ulienda kule kwa mwaliko.
Ndo nisikize nikwambie,
Sasa nakusikiliza.
ndo wanavyoniambia mimi. Yaani naambiaje? Yaani wale wanachama umbea umbea, wale wanachama wapenzi. Mimi ni mwanachama wa Simba Sports mwenye kadi.
Sawa sawa.
Kuna wanachama wa Simba Sports washabiki na kuna wanachama wa Simba Sports wapenzi. Kwa naambiaje? Eti mimi kuniona juzi nilikuwa na Ally Kamwe. Namba hiyo baba mtoe. Msikize.
Hii inaonekana Mpenja TV kabisa.
Walioniambia mimi kwamba eti Ally Kamwe kaja kunichukua mimi, kwamba eti wanatangaza watu wote wanatangazia mimi, Mama Bocco umehama umekuja kwa Ally Kamwe, kwa hiyo wewe kuanzia leo mshabiki wa Yanga. Kwa hiyo naambiaje? Wananiambia mimi mshabiki wa Yanga kwa sababu Ally Kamwe mimi ni mwanangu, naongea natoa taarifa ndani ya juu yoyote. Ally Kamwe hajaoa, mimi ni mama yake. Kama hajaoa Nimemuita Ally Kamwe, namwambia mwanangu utaoa lini?
Ukamuuliza.
Nimemuuliza mwanangu utaoa lini? Nimempenda kwa ajili ya kuoa.
Akakujibuje?
Kanijibu 24, si 20 ngapi ndo anaoa.
Kwa kama na wao 2024.
Ndo kaniambia mimi. Kwa hiyo mimi nipo kama mama yake, nasimama kama mama yake kidete, mama Bocco, mshabiki wa Simba Sports Club, na ndio maana juzi akanichukua. Kwa hiyo ninachoongea, yoyote ananiletea umbea kwa Ally Kamwe, yaani mimi namtaka Ally Kamwe mwanangu aoe, nimsimamie kwenye ndoa yake.
Wacha kwa mfano harusi ya Ally Kamwe itafanyika wapi Mama Bocco?
Sasa ndo nataka nimuulize, atanijibu yeye harusi inafanyika wapi?
Ah, sasa si ndo mama? Wewe mipango yako yani uko unatamani ifanyike wapi harusi ya Ally Kamwe?
Niongee mimi Ally Kamwe harusi yake nataka iwe wapi kule?
Wapi?
Naomba niseme.
Au mwende Nigeria ambako mlipendeza?
Ngoja niongee harusi yake, maana mimi sitaki ifanyike hapo wambea wengi. Naomba namwambia Ally Kamwe, harusi yako tafute twende mbali ili wambea tuwakomeshe. Ally Kamwe mwanangu, harusi yako naomba mnitoe watu wa Mbeya wote, harusi yako naomba unipandishe ndege tukafanya harusi yako juu ya ndege. Ally Kamwe mwanangu.
Kakuelewa bila shaka kakuelewa Mama Bocco.
Naomba Ally Kamwe mwanangu, harusi yako wa Mbeya huku washasema kwamba mama Bocco hii atasimama sketa. Sketa.
Sketa ndo wapi?
Sketa mimi nishughulike na harusi yake.
Ah.
Asa mimi nataka niwakomeshe watu Ally Kamwe. Naomba mwanangu tafuta harusi yako tufanye juu ya ndege, unasemaje?
Bila shaka atakao kalielewa hilo Mama Bocco.
Naomba tufanye juu ya ndege.
Sawa Mama Bocco, sasa unaenda kupumzika. Sasa leo Bocco sijui atafanyaje hapa, ataupiga.
Mimi sasa nishachoka.
Umechoka na nini?
Nimetoka Dar es Salaam na mabegi. Mwanangu sijui tena kapi.
Eh? Una wasiwasi na Bocco?
Sasa ni mwanangu. Naenda kulala sehemu. Mwanangu, najua mwanangu nikifika sehemu yote nitajie mwanangu sehemu ya kulala. Kwa hiyo mwanangu Bocco, tafute sehemu nitaenda kulala sehemu yote.
Akakutafutia sehemu nzuri.
Mwanangu ananikubali mimi mama yake.
Bocco. Na Yesu unamkubali mwanao Bocco?
Ila sasa kwa mimi nakubali sana Ally Kamwe.
Ah,
Nitolee mpaka iruke, namkubali sana mwanangu.
Ah, nikutolee mpaka iruke. Inaruka hii.
Mwanangu Ally Kamwe.
Ah, Mama Bocco kapumzike basi. Kapumzike.
Naomba nipo Tanga. Naomba kwamba nichukue mesha nimuone mwanangu Ally Kamwe yuko wapi. Anipigie simu nimuone alipo.
Ah, nataka muone Ally Kamwe, sawa, tutamfikishia salamu.
Amwambieni alipo wapi nimuone.
Sawa Mama Bocco, kila la heri.
Nimefurahi kwanza leo kwa sababu juzi ya Dogomenti alikuwa anasema ana wasiwasi. Anasema jamani, alikuwa anasema jamani, hii mechi tuliokuwa nayo Azam na Yanga ni ngumu sana. Lakini kwa mimi ninavyoongea, mwanangu naomba nimwambie mechi imekuwa salama. Naomba jamani, mwanangu Ally Kamwe kama yupo Kutanga anipigie simu, msifu sana. Namwambia Mwenyezi Mungu amjalie.
Amin.
Asante sana mwanangu Ally Kamwe, nipigie simu, mwambieni anipigie simu.
Tutamwambia atakupigia mama.
Nipo Tanga huko.
Tumekuona umeshafika mapema kabisa ukisubiri kutizama chama lako kumenyana na Singida Fountain Gate.
Yeah. Na Simba Sports. Yeah.
Chama lako Simba Sports Club. Basi unaonekana kawaida yako kupendeza Mama Bocco.
Kama kama.
Kama kawaida Mama Bocco bado yuko na begi lake jamani, katua tu hapa Mkwakwani tumemdaka. Mama Bocco, kila la heri, baadaye.
Naomba nipigie Ally Kamwe anitafuta.
Sawa, nitampigia atakutafuta.
Naomba mpigie simu.
Haya, atakutafuta. Atakutafuta.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.